Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu. Majina yangu naitwa Mchungaji Nashon Imani wa kanisa la EPRC Lango la Ahadi. Kwa neema ya Mungu tuko jijini Mwanza na tunapatikana hapa Mkorani, eneo maarufu kwa jina la TANESCO, ndio mahali tunapatikana. Niko mbele yako kukupa salamu na heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2026. Kwa lugha nyingine ni 2026, lakini kwetu kama kanisa la Lango la Ahadi, Mungu ametupa neema na kibali kuja mbele yako kusema na wewe maneno ya Mungu kwa uchache, ili kukupa picha na mtazamo wetu ambao Mungu ametaka tutembee nao kwa mwaka 2026. Niruhusu sasa niwe na somo kidogo kwa dakika chache ili tujifunze, alafu Mungu atakubariki. Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Maandiko yanasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia za chapa nyingine, Habari Njema au Neno, utaona anasema wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya. Na maandiko yanathibitisha wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Lakini maandiko yanaendelea kusema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia mbio wala hawatachoka. Sikia, tunapomgoja Bwana tunaruhusu yeye mwenyewe atufundishe, tunaruhusu yeye ndiye aongoze maisha yetu, tunaruhusu yeye atupeleke kwenye malango ya kumiliki. Maana 2026 tunaenda kwa kasi kuyamiliki malango ambayo hatukuwahi kuyamiliki, hatukuwahi kuyafikia. Viko viwango kwenye maisha yetu, viko viwango kwenye huduma zetu, tulitamani kuvifikia, tulitamani kuvimiliki, lakini 2026 Bwana amesema tukimgoja yeye, tukimtumaini yeye, anatupa nguvu mpya ya kutenda kazi bila kuchoka, anatupa nguvu mpya ya kutenda kazi kwa spidi, wala hatutazimia wala hatutachoka. Ninakualika wewe, 2026 iwe ni mwaka wako wa kukimbia, iwe ni mwaka wako wa kutembea ili kumiliki malango ya nchi. Ninakushukuru wewe unayenitazama, maana hii itatokea kwako sawa na inavyotokea kwetu hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukutane kwenye mkesha, utakutana na mambo mengi ya ajabu. Amen.